Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Asante sana. One dream, one team, hakuni shida. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine unakosa tu nafasi, majukumu, piliko piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this, my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoroko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu wanapozungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo, eh? Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this, my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi nane nane wanaingia pale, mimi naenda kulala pale kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale, kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Luni, akina Benny Blanco, Beli Kinyaia, JB hapa, Mona Lisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this ya Kiambongo biti Mwamali? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani. Naogopa lakini nacheka. Chakula madona, asante.
Asante sana. Asante sana baba. Jimmy, karibu.
Fiwe. Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa.
Ndio.
Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu. Hii ni mara ya kwanza wa waigizaji, wana mitindo, waandishi wa habari, watu wa radio kama dadangu Gea na wengine kukusanyika pamoja na kuunda kitu kama hiki. Tuko na furaha kubwa sana ya kukutana pamoja kuhakikisha na sisi kwa namna ambavyo Mungu ametusaidia tunavuta watu, tunavuta mashabiki wetu, tunaongeza idadi ya watu ambao watakuwepo katika Simba Day. Tuna furaha na tuko tayari kusikiliza uongozi namna ambavyo utatuagiza tufanye ili tuweze kuwasupport. Lakini kikubwa
Muda ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana na jioni ni saa 10 kamili
ni kuhakikisha no. Asante sana, mpe mtu mwingine. Nafurahi kuwa hapa na asanteni sana.
12 kamili jioni.
Poto, karibu. Jamani, kama kuna mtu ana viatu amgee mlisho. Karibu.
Habari za jioni, bibi na mabwana. Ehe. Sio shida zangu jamani, nifurahi jezi imekaa uongo. Mimi sina maneno mengi, tukutane Simba Day, alafu ukawaambia mlichokiona hapa. Okay? Yeah, this is Simba bwana.
Ongeza kidogo. Ongeza kidogo.
Bado hajaongea.
Kuna cha kuongea? Kweli? Hamna muda wa kujinadi. This is Simba. Kwa nini mnajinadi sana? Utopolo ndo wanajinadi.
Asante sana Dola. Wasi Mwabulambo.
Za Tanzania na Simba katika historia toka tumepata uhuru.
Mwaka 1961. Pigeni makofi kwa Fred Vunjabei, the one and only. Kwa habari zenu tu, Fredi bado anaota meno, bado anaota meno, manake ana mambo mazuri mengi ya kuifanyia taifa hili. Fredi, huko uliko taifa linakudai na Simba inaendelea kukudai. Heshima kwako my big boss, young billionaire. Simba siku zote inawapa watu wenye maamuzi. Simba inawapa kazi watu wenye maamuzi sahihi. Ukiwa huna maamuzi sahihi na unayumbishwa yumbishwa, Simba hawawezi kukupa nafasi. Nyuma yangu mnaona wasanii wakiwa wanatabasamu, sura zao zina mbashasha, wanaonyesha jinsi gani wako tayari kurendemka siku ya tarehe 19 kwa Mkapa. Naomba makofi kwenu mashabiki na wasanii wa wekundu wa Msimbazi. Kwa heshima na taadhima, simameni jipigieni makofi na waomba. Simameni jipigieni makofi JB. Simameni jipigieni makofi. This is Simba. One team. Hiyo ndo maana halisi ya mashabiki wa Simba wenye nguvu. Acheni kelele kelele za watakataka. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Kabla sijaanza kuongea, kabla sijawakaribisha watu wa kuzungumza, Meja Kunta njoo hapa. Simba hatujawahi kuwa wanyonge. Meja Kunta shuka hapa. Meja Kunta shuka hapa uje utoe vumbi. Shuka hapa. Kabla ya Whozu, Meja Kunta shuka hapa. Kama kuna bouncer juu, naomba njia, Meja Kunta haje hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tambueni mmeingia kwenye kumbukumbu ya taifa hili. Tungekuwa hili tukio linafanyika Dodoma, tungesema mmeingia kwenye Hansard. Kama mheshimiwa anavyozungumza akiwa bungeni, lazima kumbukumbu hii ingie kwenye Hansard. Mmeandika historia leo, jipigieni makofi hapa mlipo. Mmeandika historia ambayo haijawahi kutokea toka tumepata uhuru. Hakuna tukio lilowahi kufanyika namna hii. Wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, lakini zuri zaidi watangazaji nguli na wakubwa, comedian wako hapa, wameungana kitu hichi kimoja. Hii ndio maana halisi kwa Simba inaunganisha timu moja. Meja Kunta, Meja Kunta, naomba utoe vumbi kidogo tuvurugie. DJ lolote hebu mfanyie Meja Kunta hapa kabla sijafanya lolote na kuwakaribisha wazungumzaji.
It's for you. Penzi unalonipa ndo lanichanganya. Ooh, baby.
Simba kwa pamoja, tuimbe kwa pamoja. Hapo Simba. Wapi mimi? Simba wote Simba Simba aya Simba kuiacha Simba kushabiki protokolo kuiacha Simba shabiki protokolo hatuwezi kamwe. Wanaona gere Simba imewekwa mbele, wanaona gere Simba imewekwa mbele, jamani, wanaona gere Simba imewekwa mbele. Hakuna kama Simba, sisi ndo mabingwa na tunaporinga hey, na usiwavunja bei, sisi ndo mabingwa, ona tunavoringa wote sema yala yala na uwadabi yala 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 na uwadabi yala chama la wana Simba ni kiboko. DJ au hapa wewe kuna washabiki wa Simba wao? Simba.
Sijui nikae hivi hivi ama nisimame kwa ajili ya picha. Nisimame? Mi naongea na macameraman hapa. Tukae. Sawa. Haya, kama alivyonitambulisha Mtitu, mi naitwa Yvonne Cherry, maarufu kama Mona Lisa. Ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba. Nimekuwa nikipenda Simba toka nimezaliwa. Yaani mamangu alivyonizaa Simba. Na mamangu yuko hapa. Mama yangu mwanzo alikuwa haelewi mambo ya football. Mama yangu anapenda sana ngumi sana. Yaani anapenda watu wapigane, watoke damu. Lakini kwa jinsi nilivyokuwa na heka heka zangu za Simba pale nyumbani, Hata yeye mwenyewe sasa hivi anakutajia wachezaji wa Simba. Shangwe moja kwa Mama Natasha. One dream, one team. Tarehe 19 Jumapili ndio siku kubwa kuliko siku zote kwenye soka la Tanzania. Wadau wote, wapenda mpira wote, tunawakaribisha kwenye siku yetu kubwa. Wao wameanza na mambo yao, sisi sasa tunakuja tunamaliza. Sasa kama wewe ni shabiki wa Simba, nitakushangaa sana kama utakaa nyumbani. Kiukweli kabisa nitakushangaa sana. And especially wanawake. Zamani ukienda mpirani mwanamke unaonekana wa ajabu. Lakini sasa hivi trend inavyokwenda, yani wewe mwanamke ukikaa nyumbani ndo tunakuona wa ajabu. Na sisi wanawake ndo zamu zetu hizi sasa za kujimwaya mwaya, eh? Rais mwanamke, waziri wa mambo ya ulinzi mwanamke. Tukipewa jukumu tunalifanya vizuri. Sasa mimi naomba niwape jukumu wanawake, tukaujaze uwanja. Na inawezekana kabisa. Tupendeze, tuvalie jezi zetu nzuri kabisa, zinapatikana kwa Vunja Bei hapa. Jumapili nchi iwe nyekundu, watu wajue Simba ndio mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo nitafurahi sana nikiwaona kwa Mkapa, na kama historia yetu inavyosema, kwa Mkapa balaa, hatari kabisa. Yaani Jumapili ni full shangwe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanawake wote, lakini pia kwa niaba ya Simba Queens tunawakaribisha sana. Hata na sisi Simba Queens tutakuwepo, kwa sababu wote ni Simba na wote ni one team, one dream. Simba nguvu moja. Asante.
Asante sana Mona Lisa. Bambo. Karibu Bambo.
Asante sana. One dream, one team, hakuni shido. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine unakosa tu nafasi, majukumu, piliko piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, sio kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoroko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu wanapozungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu na telezo. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi 8 8 wanaingia pale. Mimi naenda kulala pale. Kwa sababu kama jana yake ni siku ya vilema, asubuhi mimi na mswaki wangu naamkia pale. Kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako, narudi kwangu. One dream. Tumekamilika jamani, hakuna shida. Tarehe 19 uwanja ufurike. Umeona wasanii hapa akina Inspector Luni, akina Benny Blanco, Beli Kinyaia, JB hapa, Mona Lisa. Jamani, rais wetu ambaye alipita naye Simon Kafyamba yuko hapa jamani. What is this ya Kiambongo binti Muhammad? Jamani, mjae, muje, mujue kweli tuko Simba, hatuna shida. Watu washaanza kulia huko, lakini sisi tunaendelea na mambo yetu kama kawaida la duniani. Asanteni sana jamani. Naogopa lakini nacheka. Chakula Madonna, asante.
Asante sana. Asante sana Bambo. JB, karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.